Ambulance boat ya TASAC, over.
Nimekupata vizuri, unasomeka Roger, unasomeka.
Ina vifaa vile vile vya uokoaji. Pale nyuma tuna life raft. Life raft ni ile mifumo ya maboya ambayo ikiingia kwenye maji, ikishashika maji, kuna kamba inafyatuka, linafunguka lile raft. Yale ma life raft nayo mawili yana uwezo wa kubeba abiria 12 kila raft, na zile zinaelea na ni heavy duty rubber, hazitoboki na mtaelea mpaka mtapata msaada. Wakati mwingine mnakuja wakija watawavuta na wanapeleka nchi kavu. Lakini bado tuna ma life jacket ambayo yanatosha watu wote walio melini, sababu boti inaweza kubeba crew 10.
Kama tunavyoona katika chumba hichi tuna vitanda vinne tukiwa na fix vitanda viwili, lakini pia na stretcher mbili. Tukianza na chumba cha kwanza hapa, kama tunavyoona tuna vifaa tiba, kila kifaa kikiwa na kazi yake, vifaa vya muhimu sana ambavyo vyote vinatakiwa vipatikane katika chumba cha dharura. Tuna oxygen concentrator kwa mgonjwa yote ambaye anapata shida katika upumuaji. Tuna mashine za kusaidia kufufua moyo wa mgonjwa pindi unaposimama, lakini pia tuna blood pressure machine, hii oxygen face mask ambayo inasaidia mgonjwa kupata hewa ya oxygen. Lakini pia kama tunavyoona kwenye drawer letu hapa ni drawer la kuhifadhia dawa pindi mgonjwa anapopata changamoto yote kipindi anasafirishwa kutoka kwenye hospitali moja, kituo kimoja cha afya kwenda kwenye kituo kingine. Tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan na wadau wengine wote wa maendeleo kutupatia ambulance boat hii katika ukanda wetu wa Ziwa Victoria.
Mama Yuko Kazini.